Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Na Dar City. Dar City hiyo ambayo waliifunga, lakini Simba walishinda magoli mengi sana, magoli 4. Watu wanajiuliza kwamba je, Dar City kweli na Asec eh? Lakini ni watu tu wanajiuliza hivyo kwamba itakuwaje? Itakuwaje? Mambo yako hivyo. Ni moja ya makocha wanaopewa nafasi kubwa sana ya kupewa timu, ingawa mchakato umekuwa mgumu kwa sababu anayeletwa mezani kwetu amekuwa na mahitaji makubwa ambayo sisi viongozi tunashindwa kukubaliana nayo. Kimesema chanzo hicho kutoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Timu inaendelea na maandalizi, kocha kama jinsi ambavyo umesikia, wamehamia kwa Charles Mtunisia na ni mzuri sana, kocha mzuri sana. Sasa timu inaendelea na maandalizi chini ya Matola pamoja na Kadena. Simba ikiwa katika maandalizi ya mechi ya ligi ya mabingwa Afrika CAF Champions League, imejuzi ilicheza mchezo wa kirafiki katika uwanja wao wa Mo Simba Arena dhidi ya City na kuifunga mabao 4-0 ni Dar City. Mechi hiyo imechezwa na wachezaji ambao hawajaitwa kwenye timu za taifa ambao imefungwa na Che Malone, Will Somba Onana, Israel Mwenda na Moses Phiri. Kwa hiyo mambo yalikuwa hivyo.
Kwa sababu malengo ya Simba ilikuwa ni kocha yule ambaye anafundisha klabu ya USM Alger. Ndio malengo mama ni kuweza kumchukua huyo bwana. Lakini hapa kuna siku moja nikwambia kwamba huyo kocha inavyoonekana gharama zake ni kubwa zaidi, kwa sababu kabla ya kuweza kuchukua ubingwa huyo mwamba alikuwa analipa milioni 50. Lakini baada ya kuchukua ubingwa dau lake lilipanda hadi milioni 80. Sasa kwa karibu ya kocha kama huyu ambaye analipa milioni 80 per month kwa ligi yetu ya Tanzania na vilabu hivi vya Simba na Yanga, ni ngumu sana na nadra kuweza kuona kwamba wanalizia kuweza kuchukua kocha wa staili kama hiyo. Ingawa kuja ukiangalia kwa na big profile alikopita ni mkubwa, lakini pia na uzoefu na ligi za Afrika, lakini hata ligi ya klabu bingwa barani Afrika na pia na uzoefu. USM Alger anamfunga Yanga uwanja wa Taifa, lakini anabeba ubingwa wa shirikisho. Nje hapo anamfunga Al Ahly 1-0, timu ambayo inaongoza kubeba makombe mengi barani Afrika kwa ngazi ya klabu. Kwa hiyo baada ya kuweza kupanda dau hili, na ndio maana na Simba wao walipeleka wakijaribu kete kwamba huone labda akaridhia. Akaridhia kwa namna gani? Ukubwa wa Simba. Kwa sababu Simba of course ni kubwa. Lazima tukubali kwamba Simba of course ni brand kubwa. Kwa hiyo wao walienda kwa lengo kama hiyo, lakini kwenye issue ya pesa hata mwenyewe mwanzo nisema kwamba huenda Simba wasiweze kufua dafu mbele ya kocha. Kwa sababu gani? Gharama zake ziko juu sana, tofauti na sisi. Kama wamepata kocha, kwa sababu hasa hivi Simba kocha ambaye anamhitaji ni yule ambaye ana uzoefu wa ligi za Afrika. Nje ya ligi za Afrika basi ajue ugumu wa ligi hiyo, lakini aijue kiundani ligi ya Tanzania, lakini nje hapo ajue kwamba Simba malengo yake ni yapi, anahitaji kipi kwa msimu huu.